Leo nimeamua niwapeleke flyover viewpoint. Flyover viewpoint mazee, huku ile njeve iko ni mob mob sana. Hata nachikiwa nimejiami majako manini manini. Sasa ndio nataka kuvuka road ndio nione ile side nyingine, huko ndio viewpoint iko. So hapo hivi ni flyover ni nini, kuna njeve. So kama hizi area jipange amba. Huko ni kama kutanyesha. Sawa, acha ni cross barabara bana nisikae ni kama. So hii direction kutoka Nairobi kwenda hivi ni kwenda Vasho. Sasa hii side nyingine ndio nataka kuenda viewpoint. Acha one. Hapa hivi magari huka. Noma noma noma. Sasa huku hivi, huku ni noma. Kama sasa hii wanatuma clouds mazee zina form. Unachiki kama mist. Je. Tunafika flyover. Cheki huku hivyo farthest. Pale hivyo katikati unacheki penye unaona hii pole ya stima. Unaona Mount Longonot? Huko hivyo karibu nikufie huko time fulani. Tumeenda hike. Mazee, I was so dehydrated mazee. I was this close to passing out. That's a story for another day. Kutoka hiyo siku mazee ma hikes. Sitakangi mchezo nazo. Nataka yangu unakuwa umejiami, uko na bag, uko na maji, uko na keroma. Hiyo siku beshte yangu tu ndiye aliniokoa mazee. Irene, wewe ni ule msee. Tulibaki na hivyo tumeketi chini hivi. Niko na hang down the previous night, it was a Friday. Hey, hang down ilikuwa inanimaliza. Anyway, story for another day. Sasa ndio tunakaribia viewpoint manenos. This is not the usual viewpoint yenye wasee wamezoea huko mwisho ama huko karibu na Limuru. This is like the second viewpoint. Najua sasa mtu ajuangi majina yake ni gani. Hata from here you can see Lake Naivasha. Aya, ya, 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 ya. Hapo tutafute base imeweza. Huku kuna upepo mbaya. Huko hivyo mwisho huko ndio Mount Longonot iko. Na unaona clouds venye zinapanda zinakaa moshi. Sijui tukaribie, hebu tuone kama tunaweza cheki mahali tunaweza ona. Sasa iko wapeleka to the usual viewpoint ni nini? Kwenye wasee wamezoea. Nataka nione kama naweza interact na wasee wa hii area. Nisikie watabanja namna gani. Tukijionea Lake Naivasha huko. Cheki starehe, starehe. Hehe. Lake Naivasha ni farthest hivyo. Ay, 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 ay. These are new territories. Huh? Kuna mahali naweza cheki hiyo lake vizuri. Huh? Cheki tu, cheki tu, acha. Ndio ile sasa Lake Naivasha. Viewpoint, hii ni viewpoint ingine yangu nimejitengenezea. This is not the usual viewpoint. Lakini I'm sure this is the same view na the other viewpoint, so no worries. We are still on track. So huko hivyo ni Lake Naivasha. Last time we were there, we had a boat ride. Make sure to check out the video on the channel. Na huko hivyo mazee, huko ndio Mount Longonot. Naicheki, unaicheki. Kuna kingwelo kimewashwa mahali. Hey, I guess wase wanalima huko. Huko hivyo ni Mount Longonot. Zenye unaona zikipanda hizo ni clouds. Since kuna kuanga na lake huku hivi, rainfall huwa ina happen huku hivi inakuanga mob. Ama inaitangwa nini? Convectional rainfall. Yes, geography sikusahau. So unacheki zile clouds zikipanda ni nini zina form. So hii area we experience convectional rainfall. Na huku wasee wajaribu kupanda miti lakini hey, ni mtu akuja na yake. Unapanda ni nini unaishia. Unacheki? Sasa hizi hiyo place ilikuwa Gilgil. Sasa places kama hizi ndio kuna kuanga na what do you call them? Landslides ni nini? Maneno mob. Sawa, let me, najua mnataka.
So wangu mnacheki huko hivyo in the background ni Mount Longonot. Unacheki zile clouds zenye zinapanda hivyo juu. Hizo ni zile huwa zina cause conventional rainfall. Hiyo ni ile rainfall huwa ina happen around any water source, any water body, maybe a lake, the sea, the ocean. So inakuanga inapanda, inazunguka hivi. Hatuko chuo lakini nimekaa tu kuonesha, kuwatembeza. Acha si lazima ati uende ati sijui wapi place fancy fancy kwa wazunye. Kuna places unaweza tembea huku hivi ujione. Unaweza kaa mashinani lakini ay, the view is breathtaking. Ah, yeah. Let me flip the camera ndio mjione. Sawa? Ah, let me do it, let me do it. Lakini ajabu kuangalia ni wapi. Ah, bas. Haha ni ho. Ye? Kede muonie. Let me show you, let me show you my good people. We? Ndio huko sasa. Hii ndio landscape ya the Rift Valley. Mount Longonot iko pale, it's a volcanic mountain. It's dormant for a while now. But maybe how old am I? Give it 15 years ago, there used to be smoke coming from that area, and we used to believe that yeah, the volcano might erupt or some shit. Later on I realized there were people who were burning firewood in the area, and that's where the smoke was coming from. Used to give me some fright. Anywho, in the distance you can see Lake Naivasha. Hey, the landscape is breathtaking. Ah, yeah. But today we are not going to Lake Naivasha. I'm sure you have seen our previous video where we went for a boat ride, we hang out with the hippos, nini. It was a good experience. I don't know whether the camera will capture, but at the distance, you can see the road leading to Mai Mahiu. You can see traffic moving. I can see a lorry. I don't know whether the camera will going to capture that. Yeah, I'll invest on a good camera where I can also capture the images that are far away. Sasa, what's this? Now let me do the necessary. Mnaona hiyo landscape? Leo ni kuwatembeza, si ati nini. Viewpoint manenos. Sasa huku hivi ndio watu wanasema, nimeenda viewpoint, like what the fuck? Viewpoint kuna nini? Oh, there are curio shops, collectors items where tourists buy their stuffs. Lakini mi si msanii, mimi si tourist, mi ni msanii, so I know where I can get such collector items. Anywho, this is the area. Let me look for something interesting. Yeah. Even the question that I may have is, how do people move around here? The roads are steep. I can see a boda all the way downhill, all the way down there. Now I'm wondering, does he use the boda to climb all this hill? Ama hii mlima venye ni big mbaya? Eh? Huh? Huku ni wagwan. Haya. Acha nitoe kinguruwe hapa tumedi. It's a volcanic mountain. It's dormant for a while. And there is Lake Naivasha. Woo! I'm telling you, the view is breathtaking. Huh? It's breathtaking. My breath has been taken away. Hey, however, it's a bit cold. Hey, it's crazy out here. Now you have it, my good people. Now that's my trip to the viewpoint. That is Mount Longonot, Lake Naivasha. As you can see, very interesting. As you can see, there's some people who have settled down the escarpment. Interesting. So it's a wrap. Acha tuende sasa tukipanda.
Ũrĩa nĩwamenya ũraria ũhoro waku.
Mũno kũrĩa rĩu ĩrĩa nĩ Naivasha ĩrĩa nĩ kĩrĩa nĩ Tanzania ũrona rĩu.
Ah, Ngong'u ĩno. Ngong'u ĩno haha. Ngong'u ĩno haha.
Ĩ kũrĩa wĩ Tanganyika. Kũrĩa nĩ ya Magadi.
Eh?
Nĩ ya Magadi.
Magadi ĩ thĩ.
Nĩ kĩrĩ thĩ rĩu.